Kila mmoja katika ndoa amebeba boksi lake, na ndani ya hilo boksi kuna siri. Wakati mwingine anaijua yeye mwenyewe na wahusika, wakati mwingine hata sisi tunazijua. Kuna watu kwenye ndoa wameingia katika ndoa ambazo leo hii wanajuta, wanatamani kutoka kwenye ndoa, na wengine wako kwenye process, wako mahakamani, wako kwenye mabaraza ya ndoa, wako kwenye mabaraza ya kata, wako kwenye mabaraza ya usuluhishi. Tutoke, nataka kutoka, huyu mume mimi simtaki, huyu mke mimi simtaki, nataka nitoke. Nilikuwa nahudumia watu fulani, namuuliza baada ya kuwasuluhisha, nikaona moja ya suluhisho kulingana na maelezo yao, nikawaambia ngoja niwaachanishe kama miezi miwili hivi. Kwa hiyo nikawaita nikawaambia, sasa sikilizeni, kuanzia sasa nendeni mkajipange vizuri, baada ya wiki moja kila mtu akakae kwake for 2 months. Mume ukakae kule na mke ukakae kule kwa miezi miwili. Alafu ndani ya hii miezi miwili nikawapa agizo, nikasema usimpigie simu mume wako wala usimpigie simu mke wako mpaka hii miezi miwili ipite. Na baada ya hii miezi miwili mahali mtakapokutania ni hapa ofisini. Yaani mke utatoka ulikotokea, mume utatoka ulikotokea, tarehe na wapangia ya kurudi hapa. Mkirudi hapa siku hiyo mnakutania hapa reception, ndio tunaanza kuongea. Hakuna mawasiliano yoyote, message wala simu, isipokuwa dharura. Kama kuna dharura imetokea ndio upige simu au utume message. Kama si dharura usitume salamu wala kusalimia wala kufanya nini for 2 months. Hiyo sasa inaitwa professional counseling. Nilikuwa naifanya professionally. Nikawatawanya na kweli wakaenda wakadiscuss na mume ataenda wapi, mke ataenda wapi. Baada ya wiki moja wakanipigia wakaniambia tuko tayari sasa, kwa hiyo leo ndo tunataka kila mtu akakae kwake. Nikawaambia sawa, wakatawanyika. Baada ya kutawanyika siku ile miezi miwili ikaisha. Kwa hiyo wakarudi kweli wakakutania reception hapo ofisini kwangu. Mke akitokea huko, mume akitokea kule. Nikawauliza, nikawa naita mmoja mmoja. Mume anakaa nje, mke anakuja ndani. Naongea naye mmoja mmoja kwanza, na nikamuuliza mke, niambie, katika hii miezi miwili ambayo ulikuwa nje ya mume wako, what did you experience? Akasema kwanza ilikuwa nikutane naye wiki moja kabla, nikawa kutana na matatizo nikaipeleka mbele, yani kulikuwa na ratiba imebana. Nikawaambia nawaongezea wiki moja mbele kwa sababu sina nafasi. So ilikuwa miezi miwili na wiki moja. Nikamuuliza mke, unasemaje baada ya miezi miwili kukaa mbali na mumeo? Akasema kwa kweli mchungaji, miezi miwili na wiki moja, yani imekuwa miezi ya amani, ya furaha, yani nimeenjoy maisha mpaka nikawa natamani kuomba mchungaji si angetuongezea iwe mitatu, minne, mitano, sita. I have really enjoyed. Yani nimejiona mtu mwenye furaha, mtu mwenye amani. Kwa sababu hicho mimi ndio nilichokuwa natafuta, kwamba ukikaa na mume wako unasikia furaha au unasikia kero, unamuona kama baraka au unamuona kama mzigo. Nataka kujua hiyo, kwa sababu kuna siri ndani yake. Kama unamuona kama angesema kwa kweli pamoja na matatizo yake, yani nilikuwa nasikia kukosa amani, nilikuwa najisikia yani kuna kitu kinamisi, yani kwa kweli pamoja na kwamba ana changamoto zake na nini, lakini kwa kweli nilimmiss sana mume wangu au nilimmiss sana mke wangu. Lakini ukiona anasema kukaa mbali naye, yani ndio kumeniongezea amani na furaha. Na ninahisi tukirudi kule moto ambao nitaenda kuupata huko, nitakuwa natamani hii miezi miwili iliyopita. Kwa kuna watu they are praying, wanajiuliza kwenye hii ndoa nitatoka lini?
Natamani nitoke, natamani mahakama ihalalishe, itoe hukumu, jamani, kuanzia leo huyu na huyu sio mke na mme. Ziko ndoa hizo. Lakini pia kuna vijana ambao wanatamani kuingia kwenye ndoa. Sema jamani, wadada, Mungu fungua mlango Mungu. Mimi nitaolewa lini jamani Mungu? Mbona Mungu siku zinazidi kwenda? Mimi nataka mume, nataka mke, nataka niingie humo kwenye ndoa. Kwa hiyo ukikutana na mwingine anakuambia bwana, yaani natafuta tundu la kutokea, maana sio mlango, angalau hata nipate tobo la kupenya penya mpaka nitoke kwenye hii ndoa. Na vijana wanatafuta mageti ya kuwaingiza kwenye ndoa. Nitaingiaje hapo? Nitaolewa lini? Nitamuoa nani? Wanatafuta tundu, wanatafuta geti la kumuingiza kwenye ndoa. Kwa sababu kuna wengine wameambiwa ya kwamba ndoa ni raha. Yaani ukioa, ukiolewa, halo, yani unaongozana na mkeo, unaongozana na mme wangu, kanishika mkono hivi, nikiolewa, mimi natembea hivi, mme wangu amenibebea pochi, namwambia baby, hebu nibebee pochi hiyo. Anabeba, anasema leta hapa dia, ananibebea, ananivusha barabara kama vile mtoto, ananifungulia mlango wa gari, nikichoka kula ananilisha. Tukitoka hapa tunaenda Mlimani City, tunakaa pale tunakula mabaga, namwegemea hivi na yeye ananiegemea hivi, tunaenda kule Coco Beach tunakula upepo. Yani sisi itakuwa kila siku jioni tukimaliza tu kazi zetu tunakutania Coco Beach pale. Mume wangu anatokea kazini na mimi natokea kazini, tunakutana pale tunakula upepo wa baharini, huku tumeagiza nyama choma hapo kwa pembeni. Mungu akitujalia watoto wetu wako kule kwenye gari nyuma, sisi tumekaa pale mbele tunasema tu hey, hi Bright, usifanye fanye fujo huko nyuma, watoto kaeni vizuri, tuna huku my husband ana drive. It's called ideal marriage. Na wengi wanazitamani zile ndoa za kwenye filamu. Hizo ni ndoa za filamu ya Kinigeria. Ukiyaona yale maisha ambayo mume na mke wanayaishi kwenye filamu, hii mimi ndo nataka, nikioa mume wangu ndo atanifanyia hivi. Ile ni kwenye filamu. Hii siku ya birthday mume wangu anakuja na surprise. Anakuja ameficha surprise, akitoa hivi ananing'iniza funguo ya gari, yani mke wangu twende nje ukaone sasa funguo hii, surprise yako hiyo. Hiyo ni filamu ya Kinigeria. Kuna wengine pia upande wa pili wanaambiwa ndoa ni chungu. Ndoa ni kama pipa la mafuta linalochemka. Ndoa ni ndoano. Ukijiingiza tu kichwa kichwa huko umekwenda. Angalia wenzako tumetoka. Angalia wenzako tulivyosota. Hivi unafikiri huu mwili wangu mimi huu? Unafikiri mimi kwa nimechakaa hivi? Hii ndoa. Huu mwili wa ndoa huu. Unafikiri mimi rangi yangu ilikuwa hivi? Mimi sikuwaga hivi. Hii rangi ya ndoa hii. Hasi ndoa achana nayo bwana. Ndoa inajua kuchakaza. Yaani ndoa, ukiingia kwenye ndoa lazima uchakae. Ukiingia kwenye ndoa lazima upigike. Yaani unakutana na mtu anakueleza mabaya, magumu, masumbufu, moto unaowaka kwenye ndoa mpaka unasema Mungu, asante kwa sababu sijaolewa. Asante kwa sababu sijaoa na umenifunulia haya mapema. Yaani hapa mwanamke subutu, subutu. Sitaki cha mwanamke, sitaki cha mwanaume. Watu watakuelezea kwa sababu hilo ndio boksi alilolibeba. Anakuelezea anachokiona kwenye boksi lake. Kama limebeba furaha, atakueleza kuhusu furaha ya ndoa. Lakini wengi wamebeba maboksi ambayo Yamejaa maumivu, yamejaa majuto. Mimi kuna mtu alinionya kabla sijaoa, akaniambia, kijana, naiona future yako, kwa huduma yako naona huduma kubwa mbele yako, lakini nataka nikwambie, ukioa tu maono yako yote chali, huduma yako itakufa, hata kiroho chako kitakufa, kwa sababu hawa wanawake hawa waone tu hivi hivi, sio watu, sio watu kabisa. Asikudanganye. Akaniita mzee kabisa wa makamu miaka 50 na akanishauri usikubali kuoa, yani ukitaka umtumikie Mungu kwa raha na kwa uhuru bila ndoa. Nikaendelea na maandalizi bila kufuata ushauri. Siku moja kabla ya ndoa akanifuata, akaniambia, mbona umeendelea na maandalizi, nasikia unaoa kesho. Hakuelewa niliyokuambia, utakuja kujuta, utakuja kukumbuka haya maneno yangu. Sasa sikiliza, usijali kuhusu vyakula ambavyo vimepikwa, wameandaa, usijali michele, usijali ukumbi, usijali nini, yani usijali kuhusu magharama, achana nazo. Na kama unaogopa, mimi niko tayari hata kukuficha. Watabaki na bibi harusi na bibi harusi na bibi harusi, mwisho watakata tamaa, wataambiwa ndoa hamna, kuliko kujiingiza kwenye moto. Kwa hiyo mshukuru Mungu bibie, leo hii sijui ungekuwa bado kama uko Tukuyu au ungekuwa uko wapi, lakini namshukuru Mungu, nilisikiza Mungu aliyeniongoza kuoa. Natoka nimeoa sijajuta. Sijajuta wala sijawahi kuumia, wala huduma haijawahi kupungua, ndo kwanza inapanda juu. Na hatujawahi kaa kikao chochote, hatujawahi kuitwa kwenye baraza. Hakuna mchungaji yoyote Tanzania wala duniani aliyewahi kutukalisha kwa kutokuelewana kwetu kwamba kuna mahali tumepishana, tumlete mchungaji, tulete labda wasimamizi, tumlete labda askofu, tumlete labda nani akae na sisi atuweke sawa, turudi kwenye laini, tuendelee mbele. Mpaka leo bado tunasema Ebeneza. Nataka nizungumze kuhusu maboksi manne ya ndoa. Maboksi manne yaliyobeba siri ya ndoa. Maboksi manne ya ndoa. Na kila boksi nataka ninapoendelea kufundisha, kila mmoja aangalie ni boksi gani ambayo linamuhusu. Naona sasa hivi bwana, mimi niko pale kwa wale ambao wenye ndoa. Lakini wale ambao hawana ndoa ndo sasa ndo zaidi inawasaidia kujua kwamba kumbe huko kuko hivi, nikae mkao huu. Boksi la kwanza, andika namba 1, linaitwa boksi lenye ndoa au ni ndoa zenye boksi zuri nje lakini ndani matatizo. Ndoa zenye boksi zuri nje lakini matatizo ndani. Matatizo ndani. Na andiko ambalo nitalitumia hapa ni kitabu cha Esther sura ya kwanza mstari wa 9 hadi wa 12. Biblia inasema, tena Vashti malikia akafanya karamu, akawafanyia karamu wanawake ndani ya nyumba ya kifalme ya mfalme Ahasuero hata siku ya 7. Mfalme alipofurahiwa moyo wake na divai, akawaamuru Mehumani, Biztha, Harabona, Bigtha, Abagtha, Zethari na Kalkas, wale wasimamizi wa nyumba wa vyumba 7 waliohudumu mbele ya mfalme Ahasuero, wamlete Vashti malkia mbele ya mfalme amevaa taji ya kifalme ili kuwaonyesha watu na maakida uzuri wake, maana alikuwa mzuri wa uso. Mfalme anataka kuonyesha uzuri wa mke wake, uzuri wa ndoa yake, uzuri wa maisha anayoishi. Vashti mzuri, maandiko anasema maana alikuwa ni mzuri wa uso. Lakini nataka unoti kinachofuata, mstari wa 12. Bali Vashti malkia alikataa kuja kwa amri ya mfalme kwa mkono wa wasimamizi wa nyumba. Kwa hiyo mfalme akaghadhibika sana na hasira yake ikawaka ndani yake. Kwa hiyo hapa ni picha mbili tofauti. Boksi la kwanza linazungumzia ndoa ambazo ukiziangalia kwa nje zinapendeza, ni ndoa nzuri, zina uzuri wa uso. Mfalme ameandaa mpaka sherehe, watu wamejaa, wanapongezana, wanasema kwa kweli sisi wote inabidi tuige mfano wa mfalme na mke wake, jinsi wanavyoelewana, jinsi wanavyopatana, jinsi wanavyopanga mipango, jinsi walivyo wakarimu, jinsi ambavyo wanaishi kwa amani katika ndoa. Hilo ni boksi la nje, lakini kumbe ndani kuna shida, kwa sababu mke anaitwa mbele ya mawaziri, mbele ya wabunge, mbele ya viongozi wa nchi. Wanatumwa wajumbe kumwambia mama, sasa mfalme ameandaa ule muda, matarumbeta anataka kupigwa, watu wasimame malkia anapoingia. Mama kaoga, akavaa nguo, kila kitu yuko vizuri. Anamwambia, kamwambie siji. Siji. Ha, mama, lakini kashawatangazia nani, wakuu wa mikoa wote, mawaziri wote, kwamba unakuja na anataka akutambulishe mbele ya hadhara. Akasema mwambie nimesema siji, sina muda huo. Jibu kama hilo unalitoaje mbele ya hadhara? Kwa hiyo ni mama ambaye kweli ana sura nzuri, lakini hana moyo mzuri. Kwa nje anaonekana mrembo super, lakini ndani ana moyo mchafu, ana moyo mbaya, ana moyo wa kiburi, ana moyo wa jeuri. Na ule moyo wa jeuri ndio unaoleta ghadhabu. Maandiko anasema mfalme akaghadhabika. Kuna wamama wanapitia shida kwenye ndoa zao, na wakati mwingine anakuja ananiambia, mchungaji, mme wangu kwa kweli anakasirika, mme wangu ana hasira, mme wangu anafanya nini, mme wangu anafanya nini. Mmoja akanieleza matatizo ya mme wangu, mme wangu, mme wangu, mme wangu, mme wangu. Nikamuita siku moja mme wake. Mme wake akaniambia, mimi katika maisha yangu toka nimeanza kuwa mdogo sikuwahi kunywa pombe. Kwa mara ya kwanza kuanza kunywa pombe ni baada ya frustration za huyu mke. Baada ya huyu mke kunichanganya, nikakata tamaa, nikaona kumfukuza siwezi kwa sababu nishazaa naye watoto, bora tu ninywe pombe halafu sasa nimkomeshe vizuri ndo ajute kwa nini si alikuwa ananibipu, mimi namtwangia sasa. Kwa hiyo mume akaanza kuwa mlevi, na akishakunywa akirudi nyumbani hakuna amani, anatukana, anapiga, hela zake zinaishia kwa makahaba, hatunzi familia. Akirudi nyumbani kwake anamtukana mkewe, tukana, tukana, tukana. Mama anasema mme wangu yuko hivi, mme wangu yuko, mme wangu kabadilika. Kumbe ni wewe mama, mambo uliyoyafanya, mambo unayoyafanya yameleta ghadhabu. Maandiko yanasema mambo aliyoyafanya Vashti Yalileta ghadhabu kwa mfalme, kwa mumewe. Na mfalme akaagiza hapo, ukiendelea pale mbele, akasema naagiza kama ndio hivyo, kuanzia sasa namfuta katika moyo wangu, namfuta katika ndoa hii, ndoa haipo tena kwa sababu ya mambo aliyofanya, simpendi tena. Kuna wababa ambao zamani walikuwa wanakupenda, kuna mume ambaye zamani aliyekuwa anakupenda, lakini kwa ajili ya jeuri yako amekutema. Mnaishi naye nyumba moja, mnaishi naye chumba kimoja, lakini hayuko na wewe. Moyo wake umekufa ganzi sababu ya tabia zako. Jana alinipigia simu mama mmoja, akaniambia, mchungaji, niombee. Nini? Niombee alafu unisaidie, kwa sababu mimi mume wangu sasa hivi mambo anayonifanyia ni mambo mabaya, yani ananitreat vibaya. Harudi nyumbani. Akija hapa tena wakati mwingine anaongea na dada wa kazi, anamwambia hebu kaletea nguo fulani, shati fulani na suruali fulani, niletee hapa kituo cha daladala, chukua bajaji, chukua bodaboda na kulipa hela. Apige hata kwa mkewe. Bodaboda na dada anachukua bodaboda anapeleka zile nguo kwa mume kule barabarani. Mume anabadilishia nguo kule kule, anachapa mwendo, anaendelea. Wiki moja inapita, anapiga simu tena, hebu leta nguo zingine. Mke analia. Alafu mume akiulizwa anasema, anamwambia sasa kwa nini huji? Anaambia kwa sababu sikupendi. Sikupendi wala sikutaki. Kwa sababu tu ya watoto wao kaa nao. Lakini wewe sikutaki wala sikupendi. Analia. Jana ananipigia simu anasema, mchungaji, naomba niombee, alafu naomba nikupe namba yake. Uongee naye. Mwambie anipende. Mwambie anipende mchungaji. Mchungaji, fanya kila linalowezekana. Nitakutumia hata vocha, nitakutumia hata hela kwenye M-Pesa, mpembeleze anipende. Nikajaribu kuongea naye dakika mbili tatu baadaye akanipigia tena akasema, mchungaji, jitahidi, usipofanya hivyo mchungaji mimi nakufa. Mchungaji, mimi nakufa kwa ajili ya huyu mwanaume, siwezi kuishi bila yeye. Kwa hiyo kumbe wakati mwingine kuna mambo ambayo unaweza ukayafanya mwenyewe yakauchochea moto wa mume ukakata upendo. Na kuna mambo ambayo mume pia anaweza akayafanya yakachochea hasira ya mke, mke akakata upendo kwa mume. Mwingine nilikuwa nawasuluhisha wanawafanyia kazi wanandoa, mke ananiambia tena mbele ya mume wake, ananiambia mchungaji, wana miaka kadhaa huduma za ndoa hazifanyiki. Kwa hiyo mume analalamika, mimi mwanadamu, mimi mchungaji huyu umueleze huyu aelewe. Naongea na mama anasema, yani mchungaji, natamani lakini nikimsogelea hivi nasikia mate yanajaa mdomoni. Yaani akinigusa hivi naona kama nimeguswa na mjusi mpaka mwili unasisimka hivi. Sasa hapo huduma itafanyikaje? Kweli kabisa, yani najitahidi nasema ngoja leo nijaribu, lakini akinigusa tu hivi naona yani kama vile mtu ameguswa na kenge, mwili unasisimka, alafu nasikia kinyaa, mate yanajaa mdomoni. Kumbe kuna mume ambaye aliuchokonoa moyo wa mke akaukorofisha, moyo umekata tamaa, hauna amani tena. Yani akimuona anamuona kama mvaa suruali fulani hivi, lakini sio mume. Hilo ndio boksi la kwanza la Vashti, ambaye Vashti na Ahasuero wanandoa ambao watu wanawatamania kwa nje. Watu wanaitamania ndoa yao, lakini ndani ya ndoa yao kumejaa uovu, kumejaa matusi, kumejaa magomvi, hakuna amani, hakuna furaha. Wanaishi kwa kuvumiliana tu. Na hilo sio kusudi la Mungu. Kama mnaishi kwa kuvumiliana katika ndoa, sio kusudi la Mungu. Mungu hakukusudia ndoa ziwe mahali kwa kuvumiliana, iwe sehemu ya kuvumiliana. Mungu alikusudia ndoa iwe mahali pa furaha.
Iwe mahali chemichemi ya amani. Yaani umekwazwa huko kazini, unasema da, ngoja saa ngapi itafika nifike kwa mke wangu, atatoa stress zote hizi. Saa ngapi itafika nifike kwa mme wangu, ataondoa stress zote hizi. Sio kuziongeza, kuziondoa.